Tu bebi, mimi sijala, unarudi tena jamani, senda basi kale. Ah, kale ende moni. Kale kabalau.
Nipo na mwanadada maarufu kweli kweli, lakini ni comedian hapa mkoani Arusha. Amekuwa akifanya vizuri zaidi. Tukaona si vibaya pia kumtafuta kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhakikisha kwamba kuhusiana na siri ya mafanikio, lakini kile ambacho yeye kimempelekea kuwa comedian. Kuna vitu vingi sana vya kufanya, lakini nini hasa ambacho kimemfanya yeye akavutiwa zaidi kufanya comedian? Tuko naye hapa, atatuambia kuanzia kule ambako ameanza mpaka hapa ambapo amefikia. Karibu sana Mwangaza, bila shaka watu wengi wanakufahamu kama Mama Nairo.
Ndio.
Labda pia utatuambia hili jina limeanzia wapi?
Jina la Mama Nairo ni jina la Kimasai. Nairo ni msichana. Yeah. Kwa hiyo wakati natafuta jina la comedy ya vitu vyangu nikasema jina gani? Nikasema nilikuwa najua kitu kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo nikasema kuliko nichukue jina la mtu mwingine huko, nikasema nifanye tu Mama Nairo.
Okay.
Yeah.
Na idea ya kujiita Mama Nairo labda ilikujia tu from nowhere au kuna mtu alivutiwa na jina la Mama Nairo ambalo labda kwa sababu tu Nairo ni mwanamke kwa Kimasai likakufanya wewe ukaamua kulitumia?
Ni la kwangu mwenyewe, nilipendekeza, ni idea yangu mwenyewe, nilipendekeza mwenyewe. Kwa hiyo wakati nawaza nijiite nani, nikasema mama, mimi ni mama, watu wengine wataona kama msichana. Kwa hiyo nikasema Mama Nairo. Ni sawa.
Okay, kwa mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama kipindi cha Live Show Comedy moja kwa moja, anatamani kujua kidogo at least background yako, labda elimu kidogo na nini, kwa sababu watu wengi wanafahamu tasnia ya comedy, labda ni mtu amefeli, ameshindwa kufanya maisha, ndo anaona it's better nikawa comedian.
Kwa taaluma mimi ni mwandishi wa habari na mtangazaji. Kwa taaluma yangu ndio elimu yangu hiyo. Kwa hiyo comedy tu iliingia ndani ya utangazaji wangu ambao nilikuwa nafanya. Kwa sababu katika kipindi changu cha radio watu wengi walikuwa wanapenda kukisikiliza. Kwamba nikiwa naweka vituko vingi huko na nini, mara nyingi inakuwa niko mimi ni mtu ambaye mnaweza mkawa na msimamo mmoja afu kwa tofauti. Na bado tu nikashinda, mara chache sana huwa nashindwa. Kwa hiyo kwenye zile ideas zikawa zinakuja za comedy na nini na nini, nikasema kwa nini tune kwenye tune ya Kimasai? Kwa sababu vitu vingi wanafanya kulingana na Wamasai, mimi nimeishi nao na wajua tabia zao. Kwa hiyo Masai ni watu ambao wana confidence sana. Sasa ile confidence ya Masai ukimleta mjini inaweza kawa vichekesho, ikawa kama hivyo Mama Nairo.
Yeah.
Yeah.
Sawa, hiyo ni history kidogo ya Mama Nairo kwa maana ya Mwangaza. Hilo ni jina lake halisi, lakini jina lake la comedy ambalo anatumia Mama Nairo. Na mimi mtazamaji ambaye sasa hivi unatazama kipindi cha Live Show Comedy, umemsikia vizuri kwa ufupi tu, na labda tuende mbele kidogo afu turudi nyuma, kwa maana baadaye utawachekesha wale ambao wanakutazama. Natamani kufahamu kwamba wakati unaanza mapokezi yalikuwaje kwenye jamii?
Kwa watu ambao labda walikuwa wa karibu yangu sana, sana sana kama familia, mapokezi yalikuwa sio mazuri kulingana na kwamba kuna baadhi ya wazazi, ndugu au jamaa wanapendezwa labda mtu ufanye kitu fulani. Kwa hiyo watu wangu wakaniambia, umeacha uandishi wa habari, umeacha utangazaji, umeenda kwenye huu ujinga jamani. Kila mahali ukienda mtu anaangalia ujinga wako, kila mahali mtu anaangalia ujinga. Sasa kwa sababu nilikuwa najua changamoto kama hizo zitakuja, nikasema sasa hii ndio impact yenyewe ambayo nilikuwa naitaka. Kwa hiyo changamoto mwanzo nilikuwa naanza, watu wengine walinikubali, wengine walinikataa kwa kunishauri kwamba labda nafanya vitu vya kijinga tu ambavyo vitanisaidia chochote, lakini nilikuwa nimeshajiandaa na hiyo changamoto.
Okay. Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anajiuliza maswali mengi sana, na kama ulivyozungumza kwamba watu wengi wanadhani labda comedy ni mtu kukosa kitu cha kufanya, na ile perception na kuna mentality ambayo pia imejengeka kwamba watu wa Arusha wanachukuliwa negativity. Hili wewe kama msanii, kama mwana comedian, vipi unalichukuliaje pia?
Ni kitu kizuri kwa upande wangu mimi na kwa upande pia wa wasanii, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua wasanii wanatoka Dar es Salaam tu na nini, na unakuta watu wengi wenye vitu ambao wako hapa Arusha hawavifanyi, mtu anafikiria Dar es Salaam. Lakini mimi tangu nimeanza hizo issue za Mama Nairo sijakanyaga Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi na mwaka mzima tangu sijaenda Dar, na kwa Mama Nairo pia na mwaka mzima.
Yeah.
Kwa hiyo mbona nimetoboa tu hapa na watu wa Dar es Salaam wananifahamu. Nikaenda mahali mtu akaniambia nimetoka Dar na kufahamu Mama Nairo, lakini sijai kwenda Dar es Salaam kuangalia feedback iko wapi. Lakini kwenye ukurasa wangu wa Instagram naona watu wana commenting, siku nauliza uko wapi, uko wapi, kila mahali nchi nzima, hata nje ya nchi pia.
Okay, kwa upande wa comedian, kwa maana ya mnafanya vichekesho, mnafanya live comedy na vitu kama hivyo, mapokezi kwenye jamii ya Arusha ambayo watu wanaitazama negativity, nataka kujua ile hamasa ya mapokezi kwamba ukiwa unafanya comedy watu wanalichukuliaje?
Wameipokea sana kwa watu wa Arusha ambao sio wasanii ambao wanawaza kufanikiwa mpaka waende Dar, lakini mashabiki wameipokea sana na wengi wakawa wanafurahisha, wakawa wanasema endelea kuipaisha Arusha yetu hivyo, kwa sababu watu wengi wakiangalia wakipenda sema dada wapi, dada wa Arusha, kwa sababu natumia lugha ya Kimasai na yani lafudhi ya Kimasai. Kwa ile lafudhi ya Kimasai ni Arusha, ndio Wamasai wengi wako Arusha ama wanatokea Arusha tuseme hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wameipokea, Wamasai wa Arusha, lakini pia watu wa Arusha pia wenyewe hivyo wanasema huyu ni mtu wetu kutoka Arusha.
Okay, mtazamaji kwa ambaye unatazama sasa hivi Lumen TV, kipindi ni live show comedy. Na unayemtazama hapa sasa ni mwanadada mrembo kweli kweli, ni comedian na watu wengi wanatamani labda pengine kufahamu mengi zaidi. Tutakuja kuyafahamu hapo mbeleni wakati tunazidi kuzungumza mengi kupitia kipindi cha live comedy, lakini kwa sasa hivi natamani kusogeze kwake moja kwa moja uweze kupata angalau vichekesho ama kuchekeshe kidogo, ili wakati tunarudi tuweze kujua nini ambacho tutaendelea nacho kwenye kipindi cha live show comedy kupitia hapa hapa Lumen TV. Dada, kazi kwako.
Kwa hiyo ndo niendelee hivyo.
Aha, sasa tuende kwenye upande wa pili.
Jamani, wadada wa mjini, pumbaka. Mtu unaitwa cha usiku unadanganya mwanaume wewe ni Nicole. Mtu unaitwa Shandala ndefu unakuja kudanganya mwanaume eti unaitwa nani? Mimi naitwa Miranda. Miranda. Mtu amesoma na wewe huko anatafuta hiyo Miranda akupati. Kumbe unaitwaga tu cha usiku, Mungu wangu. Na kwa sababu hiyo wanaume pia ndo mnasababisha. Wacha tu nirudi huku na huku. Mtu akikwambia ni cha usiku, taratibu unavurugika kutongozana kabisa. Unaitwa nani dada cha usiku? Ah, basi nitakucheki next time. Ndo wadada mjini hivyo sasa hivi. Ukiingia tu ma Instagram hakuna cha cha usiku, ni Miranda, ni Nicole kwa kwenda mbele. Hata wanaume pia na nyie mna tabia mbaya jamani. Unamtongoza kabisa mtu vizuri kabisa, anaambia tuwe tu kwenye mahusiano, hiyo pia ni sawa kila kitu. Sasa mtu anaanza kumpigia simu asubuhi, vipi mama umeamka? Eh, nimeamka. Umekunywa chai? Sijanywa. Una mute, unatulia tuli. Ikifika tena mchana, vipi mama uko wapi? Niko tu nyumbani. Umekula? Sijala. Una mute tena tuli. Ikifika tena jioni nauliza, vipi mama umekula? Hivi unavyouliza umekula, ulituma hiyo hela ya kula, ulituma hiyo hela sukari, unavyouliza uliza. Tumia akili jamani. Mkikataliwa mnasema oh, wanawake siku hizi wameharibikiwa. Hatujaharibikiwa, fanya kazi, tafuta hela, ujibue message kwa wakati, na utakapouliza mtu umekula, uhakikishe ulituma hiyo hela. Mtu anakuambia kabisa sijala, unang'ang'ana tu. Eh, una nini jamani? Ah, basi tu baby mimi sijala. Unarudi tena jamani, senda basi kale. Ah, kale ende moni. Kale kabalau.
Na mtazamaji wa Lumen TV, bila shaka nimerejea hapa nikiwa ninacheka cheka kweli kweli, lakini kwa wewe ambaye unaitazama kipindi cha live comedy, hicho ndicho ambacho Mama Nairo Mwangaza maarufu kama Mama Nairo anachokifanya kwa hapa mkoani Arusha. Bila shaka naamini wewe ambaye unaitazama Lumen TV sasa hivi utakuwa umepata angalau kwa maana ya kucheka ama kufurahi, na lengo la kipindi hiki si kucheka na kufurahi tu, bali kuweza kuibadilisha jamii. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya pengine haviendi vizuri, lakini lengo letu sisi ni kuweza kukufanya wewe uweze kubadilika. Na nimefurahia na naamini pia mtazamaji ambaye anatutazama atakuwa amefurahi kuhusiana na kichekesho ambacho umekichekesha hapa. Lakini nataka kujua vichekesho hivi unavitunga mwenyewe, labda ni vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii au vinakutokea wewe mwenyewe kwenye maisha yako halisia?
Yes, vinatokea kwenye maisha yangu, kwenye jamii. Kwa hiyo mara nyingi huwa mimi nakuwa active na focus sana. Nikiona kitu nisikisahau na kinote down, baadaye nakitengeneza kinakuwa kichekesho.
Pengine kwa wewe mwenyewe binafsi, support kubwa ambayo unaipata kwa nani?
Kwa mashabiki zangu, ama naweza kusema watu ambao wanaipenda kazi yangu. So rahisi sana usapotiwe na marafiki, so rahisi sana usapotiwe na ndugu, sio? Kwa hiyo mashabiki nadhani ni wale watu ambao hawakufahamu sana. Wale wanaokufahamu sana kiasi tu kwa sababu wamekuzoea na nini kiasi, lakini support kubwa napata kwa watu ambao hawanijui